Nilivyo navyo ulivyonipea umenipa.
Tunafungua chombo hiki ambacho ni mali ya kanisa Soweto chini ya mchungaji Mwangopola. Rasmi tunamkabidhi gari hii ambayo tumepatia. Apewe heshima tukufu Mungu atoae. Mungu wa ushahidi, gari hii sasa ni mali ya watumishi hawa ikisimamiwa na mama mtumishi na mtumishi mwenye wa mali hapa mtoto wake, ni mali yao kuanzia sasa. Mungu apatie gari ya kwao. E Mungu, angalia sasa watoto hawa walivyo kwao. Mungu wetu mwaminifu, wewe ngome yetu, Mungu wetu, angalia gari hii Mungu, itunze, itakase Mungu kwa damu thamani ya pekee. Chochote kile ambacho Ibilisi ameweka nakataa na kiharibu na kaoresha, bali libaki na damu yako Kristo. Popote pa kwenda Mungu, damu yako iongoze, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu, amen. Naenda tunamkabidhi mtumishi aingie ndani ya gari na mke wake. Mama toka kule. Baba ingia. Sasa amekabidhiwa rasmi gari na ufunguo huo alionao, anakabidhiwa gari na funguo, yuko ndani ya gari kuanzia sasa hivi ni mali yake na mkewe na kanisa la Soweto. Baba yetu, Mungu wetu wesaye na Mungu wetu, mshindi wetu, sante Mungu wetu, mkono wa Mungu angalie, Mungu abarikie, neemesha Mungu tena makuu, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu. Pokea Bwana sifa, utukufu na nguvu. Kuanzia sasa iwe mali yao, kuanzia sasa iwe na wao, katika jina la Yesu Kristo Mungu. Amen. Makofi yako. Amen.
Heshima na utukufu wako wewe Mungu wa Israeli. Mungu awabariki wanangu, Mungu awabariki watoto wangu. Neema ya Mungu iongezeke kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki sana katika jina la Bwana. Amen.
Mama.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pekee, siku ya baraka ambazo sijapata kuona, lakini leo hii imekuwa ni siku njema kwetu ya kupata gari kutoka katika kanisa la Soweto la Mlango Mzuri. Wana wa Mlango Mzuri, Mungu awabariki sana, Mungu awakumbuke, Mungu awaongezee kila mmoja kwa baraka za namna yake. Mubarikiwe na Bwana. Asiye na nyumba apate nyumba, asiye na uwanja apate uwanja, asiye na biashara apate biashara kupitia gari hili. Mungu awakumbuke, awabariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
O, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
O, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake?
Mungu kwa nguvu zake na neema yake. Tuko na mpango muda mrefu kumnunulia usafiri mchungaji wetu, hatimaye tumefanikisha. Utukufu ni kwa Bwana na kanisa jumla kwa ujumla wameshiriki kwa namna yoyote, kwa michango, kwa aina yote wamejitahidi kujitoa, hatimaye tumefanikiwa. Utukufu ni kwa Bwana. Naomba tusiishi hapa hapa, siku nyingine tukapekee baraka kupitia mtumishi wetu. Naamini ndio mwanzo. Baada ya hapa tutafanya mengi zaidi ya hapa.
Pia kila mmoja kwa mshirika aliyepo mahali hapa, na mimi naenda kuteka baraka kupitia hii gari. Amina.
Kwa kweli mimi naitwa Eva Masomela, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kanisa la Church of God Soweto. Tulikuwa na mpango wa kumnunulia mchungaji wetu Mwangopola gari. Hatimaye siku ya leo ndio tumekamilisha kununua gari. Gari lenyewe ndio hili hapa ambalo litamsaidia mchungaji kutembea kwenda kwenye kazi ya Mungu, kwenye vikao vya kanisa, kuwatembelea washirika wake wale ambao wanahitaji maombezi na hata kwenda kwenye kufanya injili kwenye mikutano ya injili. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, ninamtukuza sana Mungu.
Nimefurahi sana, maana ilikuwa ni maombi yetu ya muda mrefu kwamba baba yetu apate gari ili na sisi tuendelee kupata baraka, na sisi tufike wakati tuwe na magari. Sasa leo Mungu ametufanikisha, baba yetu amepata gari. Tunajua kabisa kwa maombi na kwa imani baraka zile zitaanza kutuombea na sisi tutapata.
Nimefurahi kuona gari ya baba, kuona chombo ya baba. Ilikuwa ni kwa muda mrefu, hakika ni furaha. Bwana ametenda, Bwana amefanya. Sasa hivi baba anachuma, sasa hivi baba ana gari nzuri. Kwa hiyo sasa hivi popote atakapoenda, mahali popote atakapotembea, ni kudrive tu, ni kudrive tu, ni kuingiza gia tu, ni kudrive tu. Hakuna kukanyaga matope, hakuna kukanyaga chini. Kwa hiyo ni kuendesha tu, ni kwenda safari.
Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo na tarehe hii ambayo ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 7. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya furaha ya ajabu ambayo mtumishi wetu ameteseka muda mrefu kupata gari hili kwa siku ya leo ya Jumapili. Mimi namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana kwa kupata gari kama hili.